Nimepata fursa ya kukutana na balozi mdogo wa Oman ambaye amekuja ofisini kwangu kujitambulisha.
Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo ofisini kwake Vuga alipokutana na balozi mdogo Omani Said Assinawi alipofika kwa ajili ya kujitambulisha. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inathamini ushirikiano wa kihistoria uliokuwepo kwa muda mrefu kati ya nchi mbili hizo, ambapo Oman imekuwa ikiunga mkono Zanzibar kupitia sekta mbalimbali ikiwemo kuimarisha elimu kwa wananchi wa Zanzibar.
Wenzetu wa Oman wamekuwa msaada mkubwa kwetu kupitia nyanja tofauti ikiwemo ujenzi wa misikiti, ujenzi wa madrasa, lakini pia uwekezaji katika maeneo mbalimbali.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amemweleza balozi huyo wa Oman anayefanya kazi zake Zanzibar kuwa wakati umefika kwa nchi hiyo kuja kuwekeza Zanzibar, ikizingatiwa kwa sasa Zanzibar imejikita katika kukuza uchumi wake kupitia sekta ya uchumi wa buluu. Katika mazungumzo hayo, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amemhakikishia Balozi Assinawi kumpatia ushirikiano wa karibu wakati akitekeleza majukumu yake hapa Zanzibar.
Na sisi pia tumemwahidi kumpa mashirikiano tukiamini wananchi wa Oman na wananchi wa Zanzibar wana mashirikiano makubwa ya kihistoria na ni wana udugu wa damu kabisa, kiasi cha kwamba mtu yoyote akitoka Oman akija Zanzibar ama Mzanzibari akienda Oman anakuwa hajisikii ugeni sana.
Naye balozi mdogo wa Omani Said Assinawi amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa nchi ya Omani itaendelea kushirikiana na Zanzibar kutokana na uhusiano wake wa kidugu wa miaka mingi iliyopita. Kuhusu suala zima la uwekezaji, Balozi Said Assinawi amesema Omani tayari imeonyesha nia yake ya kuwekeza Zanzibar kupitia sekta mbalimbali, ambapo kwa sasa mipango hiyo ipo katika mchakato. Ameeleza kuwa ujio wa ndege ya Oman Air ikiwa imebeba abiria wa kutosha kwa safari zake hapa Zanzibar ni kielelezo tosha cha ushirikiano baina ya nchi mbili hizo. Nikiripoti kutoka Vuga, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, mimi Abdurrahim Khamis.
Asante sana.